Okay, karibu katika kipindi chako bomba kabisa Gospel News, kipindi ambacho kinakujuza masuala mbalimbali kuhusiana na gospel. Na nikuletea kipindi hichi najulikana kwa jina la Alex Leonard. Ni follow kwa kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook pamoja na Instagram, ambako natumia jina la Alex Chakupewa. Fanya kitu kama hicho tuweze kupiga story mbalimbali kuhusiana na gospel. So kama wewe ni mfuatiliaji wa vyanzo mbalimbali vya habari hususan vyanzo vya mitandao ya kijamii, ni kwamba kuna story moja ambayo imekuwa ikitrend katika wiki hili. Ni kwamba nchini Kenya, nazungumzia plus 254, ni kwamba kuna mtu mmoja ambaye amejitokeza na kuweza kujiita yeye ni Yesu Kristo. Lakini kwa habari ambayo imeweza kuripotiwa kwa sasa ni kwamba serikali ya nchini Kenya imeweza kumkamata mchungaji mmoja ambaye aliweza kumleta Yesu Bandia. So Yesu huyu ambaye aliletwa na mchungaji, kumbe hiyo ni habari ambayo imeweza kuripotiwa. Yesu huyo bandia alikuwa akikusanya fedha nyingi kwa waumini akiwaambia kuwa atakaporudi mbinguni, kwa hiyo anahitaji pesa nyingi za kununulia vifaa mbalimbali ambavyo ni kama sementi, bati, nondo pamoja na tofali. Kwa hiyo vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo alikuwa akiwaambia waumini wake vinahitajika ili kuweza kuandaa makao huko mbinguni. Lakini kuhusiana na swala hili, siku hii ya leo niko na mchambuzi wangu ambaye ataweza kujitambulisha kwa majina yake.
Naitwa Alex Muhagama, mchungaji.
So Alex Muhagama huyu ni mchungaji ambaye ataweza kutufafanulia leo kuhusiana na swala kama hilo hapo. So bwana mchungaji, swala hili limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwamba nchini Kenya kuna mtu ambaye amejitokeza anajiita yeye ni Yesu Kristo. Kwa wewe kama wewe ndugu mtumishi unalichukuliaje hili?
Kiukweli hili jambo ni jambo la kusikitisha, ingawa naweza nikasema kwamba si jambo la ajabu, kwa sababu wanaosoma neno la Mungu haya mambo watakuwa wameyasoma na wameyasikia kwamba panapo majaliwa Yesu Kristo alisema kwamba watakuja watu ambao watatembelea jina lake na mwisho wa siku watawadanganya wengi.
Okay, kwa sababu hii story imekuwa kubwa sana na watu wengi mbalimbali hususan waumini watakuwa wameweza kumwamini huyu mtu. Je, kwa wewe kama wewe unashauri nini kuhusiana na waumini ambao wameshaanza kumwamini tayari?
Jambo la kwanza la kusema ni kwamba waliokuwa wamesikia hili jambo wanatakiwa wawe makini, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alisema kwamba watakuja wengi, watatumia jina lake na watawadanganya wengi. Hivyo tayari imekwisha kuanza kuonekana, mwingine amekuja Kenya anasema yeye ni Yesu. Mimi ninachoshauri ni kwamba wasome neno ili waweze kuelewa.
Okay, kuhusiana sasa kwa kuongezea ni kwamba wamekuwa wakijitokeza manabii mbalimbali. Hivi wewe hauoni kama linahusiana na hili swala?
Manabii mbalimbali kutokea, ukisoma kitabu cha Ufunuo haya mambo yameelezwa na wamesema kwamba watatokea manabii wengi wa uongo ambao watakuja kuwadanganya na kuwapotosha ili tu waweze kuwapeleka motoni. Hivyo mimi ninachowashauri ni kwamba watu wasome neno ili waweze kulielewa neno, na kupitia neno wanaweza kuokolewa.
Okay, unawashauri nini watu wa mataifa mbalimbali ya Afrika kuhusiana na imani kama hizo hapo ambazo wamekuwa wakiamini kwa haraka haraka zaidi?
Jambo ambalo mimi nawashauri watu wa Afrika ni kwamba wanatakiwa wasome neno. Neno ndio msingi na neno ndio njia. Kama unavyosoma katika Zaburi 19 nasema neno ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Hivyo wasome neno ili liweze kuongoza katika njia ambayo itakuwa ni ya kweli na ya uzima.
Okay, asante sana kwa kuweza kutazama Chakupewa Online TV. Niliyekuletea kipindi hichi najulikana kwa jina la Alex Leonard. Siku ya leo sikuwa peke yangu, nilikuwa na mtumishi hapa
Alex Muhagama.
Okay, asante sana. Usisahau kusubscribe ili uweze kujipatia habari zetu pindi tu zinapoweza kujiri. Asante sana kwa kuchukua.